Chochote walichokuwekea kwa upako kitaharibiwa kwa jina la Yesu.
Whatever that is placed in you, by the anointing will be destroyed in Jesus' name.
Mimi naitwa Agnes Kalangula, nimetokea Sumbawanga.
Agnes kutoka Sumbawanga, tuambie.
Mimi tangu mwezi wa 10 nilikuwa nasumbuka sana na tumbo, nikienda hospitali wanasema ni kizazi. Baada ya hapo mwezi wa 12 nikapigiwa simu na Baraka, akaniambia bwana, njoo usihangaike huko kwa waganga, njoo huku kuna mtumishi anaitwa Mwamposa utapona.
Nani alikupigia?
Baraka.
Ndio.
Basi mimi mwezi wa 12 nikawa nimekuja huku.
Ndio.
Kuja huku nikaanza kufuatilia hapa madhabahu hii, nikachukua maji, mafuta, nikaanza kutumia.
Ndio.
Jana namshukuru Mungu, jana tumbo lilinisokota sana. Nikaenda uwani. Baada ya kufika kule kweli nikajisaidia, kwenda haja ndogo nikajisaidia, kuna kitu kilitoka kama ilizi.
Kama irizi.
Basi mama mwenye nyumba akaja akasema ndio, ndio hicho hapo kinachoonekana kama cha njano ndio kilitoka kwenye haja ndogo.
Hivyo hapo viwili vilitoka. Aha.
Baada ya hapo wakanipa, yani hali ikawa mbaya tena. Ndio mtoto wangu sasa akanipa mafuta.
Ya upako.
Kanipa mafuta ya upako nikanywa. Baada ya hapo hizi nyama zote hizi za shingoni zikaumuka. Nikishika Baada ya nikishika kitu kinauma.
Za shingoni.
Baada ya kutumia yale mafuta nikasikia kichefuchefu, kwenda kutapika, ndio nikatapika tena hicho kiilizi.
Tuonyeshe hapo. Hiyo ya kwanza ulijisaidia. Hiyo ya pili
Hiyo hivyo ni kama vimeungana ungana ndio nilitapika.
ziko mbili hapo.
Ndio.
Zimeshikana.
Ndio.
Ulitapika.
Ndio. Baada ya hapo kwa kweli namshukuru Mungu, hakuna kinachoniuma na sasa ndio hata tumbo hata nikishika sisikii maumivu yoyote.
Umepona.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, na Mungu akubariki sana, na wengine waendelee kupokea kama mimi nilivyopokea.
Pigia Yesu aliye hai makofi. Watu wa Mungu, wewe unaona unateseka.
You see yourself afflicted.
Ndivyo ilivyo hata wengine kiuchumi.
That is how it is even financially.
Huyu alikuwa anaumwa tumbo, lakini mwingine ni madeni, mwingine ni kiuchumi.
She had a problem with her stomach, but some of you debt of financially.
Wewe unaona maumivu mpaka unaenda hospitalini, lakini kumbe kuna vitu watu wameweka.
You see pain. You go to the hospital. But there's something that is placed by other people.
Leo kila alama na ishara walizokuwekea kuzuia kiuchumi zinaharibiwa kwa jina la Yesu.
Today, marks and signs that are to block you will be destroyed in Jesus' name.